Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana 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 kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Kama wewe ni mtazamaji mpya na of course leo ndio umejiunga nasi, si mbaya sana kama ukibonyeza hilo neno jekundu hapo chini, na ukishamaliza kubonyeza hilo neno jekundu limeandikwa subscribe, make sure pia unabonyeza alama kengele ambayo inatokea hapo, lakini pia usisahau kucomment, kushare pamoja na kulike, sawa, ili tuende pamoja. Mimi naitwa Renato Skiluvia aka Bizzo, of course niko hapa kwa ajili ya kukujuza yote ambayo mazuri na ambayo wewe unastahili kuyapata. Leo Showtime Updates tunakuja na kitu tofauti hivi kidogo. Leo tunakuja na historia ya Bongo Flava. Leo Showtime Updates inakuletea mahojiano ambayo yalifanyika mwaka 2013. Ni mahojiano kati ya mtangazaji mwandamizi wa radio ambaye kwa sasa hivi anaishi Marekani, Mubelwa Bandio, ambaye ana studio zake za Kilimanjaro Studios pale Maryland, Washington, na ni mahojiano kati yake yeye pamoja na mtangazaji wa zamani, mtangazaji wa kwanza kwanza kabisa wa vipindi vya burudani. Ni moja kati ya watangazaji ambao waliupigania sana muziki wa Bongo Flava mpaka kuwa hivi ambavyo uko leo. Anaitwa Mike Pesambili Mhagama, ambaye yeye yuko California huko nchini Marekani akiendelea na haso zake za maisha. Karibu sana.
Karibu na asante kwa kujiunga nasi. Hakuna ubishi kuwa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania umekuwa sehemu inayotoa ajira kubwa kwa vijana wengi. Imekuwa ni kazi ambayo inasaidia vijana na watu wengi nchini Tanzania kwa kuwawezesha moja kwa moja ama kwa namna isiyo ya moja kwa moja katika maisha yao. Leo hii wapo watu ambao wanaendesha maisha yao kwa kusaidia ndugu zao na wengine kutegemea muziki huu ambao kwa miaka 20 iliyopita ulikuwa na hadhi tofauti katika jamii yetu. Lakini ni vipi jamii yetu iliweza kubadilika? Ni njia gani zilizoibadili jamii na wengine, na pengine lilo kuu ni nani waliobadili mtazamo wa jamii kuhusu muziki huu na ambao sasa tunauita muziki wa Bongo Flava? Na je, ulitambulika hivi katika maisha yake yote? Kufahamu majibu ya maswali haya, basi tumeona tumwalike mmoja wa wadau wa mwanzo na wakuu katika muziki huu ambaye ameandika kwa ufasaha kuhusiana na muziki huu, Mike Pesambili Mhagama. Amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi moja kwa moja kutoka nyumbani kwake California. Kaka, tunashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana Mubelwa kwa kunipa nafasi ya kuzungumza nanyi hivi leo.
Pengine tuanze na nirudi katika makala yako. Katika makala yako ndefu ambayo uliandika kuhusu muziki wa kizazi kipya, uliipa jina la Chimbuko la Muziki wa Kizazi Kipya Tanzania na maana halisi ya neno Bongo Flava. Ulianza kwa maelezo ambayo naomba niyanukuu. Umesema, moja kati ya mambo niyapendayo mno maishani ni muziki. Nimekuwa mfuatiliaji mzuri wa muziki, si tu ule wa nje, kwa karibu ule wa nyumbani, hasa muziki wa dansi na ule maarufu hivi sasa ujulikanao kama Bongo Flava ama muziki wa kizazi kipya. Katika mapenzi hayo imekuwa kama bahati kuwa mmoja wa vijana wengi tuliobahatika kuona muziki huu wa kizazi kipya ukizaliwa, na pengine bahati zaidi, bila kusita kusema, kuwa mmoja kati ya wale tulioanzisha kusukuma gurudumu la muziki huu kufikia hapa ulipo, na nafasi yake kutambulika si tu Afrika Mashariki bali pia kwa sasa duniani kwa ujumla. Sasa kaka Mike, kwa wale wasiofahamu hili, kwanza tuanze, utueleze nafasi yako katika kusukuma gurudumu la muziki huu nchini, ama niseme historia yako na muziki huu wa Bongo Flava.
Mimi ni mpenzi wa muziki kama ambavyo makala imejijambulisha yenyewe na kutokana na nilivyoiandika. Ni mpenzi wa muziki kwa muda mrefu sana, toka labda na miaka, naweza kusema miaka 5 6 hivi. Kwa wale ambao nimekuwa nao wanafahamu nilikuwa mchezaji wa ule muziki unaitwa, mtindo unaitwa break dance wakati ule.
Unamaanisha dance, sio?
Yeah, kwa hiyo nilikuwa napenda tu muziki na nimeanza kusikiliza muziki toka wakati huo, na mzee wangu bahati nzuri pia alikuwa ni mpenzi wa muziki, alikuwa na zile santuri za zamani, na kila akitoka labda kwenda nje akirejea nyumbani basi anarejea na zile santuri za kina Michael Jackson, wakati ule akina Lionel Richie,
Na unaposema nje unamaanisha nje ya nchi?
nje ya nchi na Commodores na vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini sasa kwa muziki wa ndani ni bahati sana kwa sababu mbali ya mapenzi ya muziki huo wa nje, ndani ya nyumbani, yani Tanzania, babu yangu mzaa mama alikuwa ana jengo lake moja pale Mwananyamala ambako alikuwa kuna mfanyabiashara mmoja anaitwa Samba. Alikuwa na recording studio inaitwa Samba Music Studio. Alikuwa na record his tape na kuuza. Kwa hiyo alikuwa akipiga muziki toka asubuhi mpaka jioni kuvutia wateja kununua zile kanda. Kwa hiyo kutokana na hilo nikawa najikuta na mimi kila wakati napata zile rekodi ambazo Samba alikuwa anazitengeneza. Kwa hiyo mapenzi yangu yalianza zamani kwa kufuatia muziki wa nyumbani.
Lakini baadaye kama unavyofahamu tena wazee nyumbani wanaona muziki kama ni kitu cha ziada. Kwa hiyo inabidi usome na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliendelea tuna maisha ya kawaida ya kusoma kama mtu mwingine yoyote yule, toka shule ya msingi, sekondari na kadhalika. Lakini baada ya hapo ikajitokeza nafasi Radio 1 ambako nilijiunga nayo mwaka 94 95 mwanzoni nakumbuka.
Hapo hapo maanake watu wengi najua ndio ilikuwa kati ya vituo vya kwanza binafsi nchini.
Naam.
Ilikuwa kwa vipi, labda turudishe nyuma mpaka wakati ule, wakati unapata ile nafasi, ilikuwaje wewe ulikwenda tu kwenye interview, ni kitu ambacho ilikuwa kwaje mpaka ukaingia Radio 1 pale?
Nilipomaliza shule bahati mbaya mwaka uliofuatia, nikisema kumaliza shule maana kidato cha nne, ilikuwa nijiunge na kidato cha tano pia na sita kuendelea, lakini mzee wangu alinipa choice kwamba kama unataka kwenda A level then tutafute shule ambayo iko karibu kidogo, kwa sababu nilikuwa mtundu kidogo, kwa hiyo kupata karibu na mimi kujidhibiti. Kwa hiyo ilikuwa si jambo rahisi, lakini pia wakati huo huo niliona kwamba binafsi nilimshauri au nilimuomba mzee kwamba bwana, mimi napenda kuwa mtangazaji, napenda kuwa katika masuala ya habari, lakini inakuwaje labda katika miaka miwili hiyo ya A level nikapelekwa kwenye chuo ambacho kinaweza kunipa nafasi mimi ya kujinoa zaidi katika hiyo kazi.
Katika fani.
Kwa hiyo kukawa na mashauriano kidogo ya hapa na pale na familia, tukaja kugundua baadaye kwamba kuna chuo pale Dar es Salaam kinachojulikana kama TSJ. Kwa hiyo ikabidi nifanye mchakato au nifanyiwe mchakato wa kujiunga pale. Lakini bahati mbaya mzee wangu alifariki mwaka 93. Kwa hiyo mambo kidogo ya familia yakawa yamevurugika kidogo. Kwa hiyo mwaka 93 94 nikawa bado niko katikati ya majonzi ya kumpoteza mzee na familia ikiweka mambo sawa. Lakini mwaka 95 ikatokea nafasi ya utangazaji pale Radio 1, kama ulivyosema kwamba ni radio za kwanza au za mwanzo kabisa binafsi kurusha matangazo. Sasa nilipoanzia ni kwamba kulikuwa na jamaa yetu, ndugu yetu wa familia ambaye wengi wanamjua kama kaka yangu wa damu, marehemu John Ngahioma ambaye alikuwa ITV pale.
Naam, nafahamu mzee.
Akanifahamisha kwamba bwana, kuna kazi pale unaweza ukaenda kujaribu. Lakini sasa na hii watu wengi hawafahamu ni kwamba walikuwa wakitaka watu ambao wamemaliza kidato cha sita na sio kidato cha nne, na mimi nilikuwa nimeishia kidato cha nne.
Ulikuwa umemaliza kidato cha 4.
Na kidato cha nne. Kwa hiyo pamoja na kizingiti hicho, mimi nilisema hapana, I have to go there, nikajaribu bahati yangu na mimi nione naweza nikapata vipi nafasi. Kwa hiyo nilikwenda pale na kigezo kikubwa walichokitumia kwamba mtu lazima amalize kidato cha sita ni kutokana labda waliona kwamba katika level hiyo naweza kuongea Kiingereza vizuri, tafsiri labda majarida au kutafsiri vitu vizuri kwa Kiingereza kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili. Lakini nadhani walivutiwa kidogo na mchakato au interview nzima, kwa sababu walinipima kwa kufuatisha mtu ambaye amemaliza kidato cha sita, maswali mengi ya Kiingereza, ujieleze kwa Kiingereza. Kwa hiyo walivutiwa na namna nilivyoweza kujitambulisha kwao na kupata hiyo interview. Na katika watu labda 1200, I think, tulichaguliwa watu watatu.
Wow. Na unakumbuka wenzako?
Naam, nilikuwa mimi, Sunday Shomari na Pisi Kuyamba.
Okay.
Kwa hiyo hao ndio tulikuwa katika batch yetu sisi, ilikuwa ni watu ambao tulichaguliwa kujiunga na Radio 1. Kwa hiyo hapo ndio nilipoanzia kufanya kazi Radio 1, na watu wengi walikuwa wakijiuliza inakuwaje huyu bwana hajamaliza kidato cha sita na nyinyi mlikuwa mnaita watu wa kidato cha sita. Na kumbuka tulifanya interview na watu wengi sana ambao wamemaliza chuo kikuu, walikuwa na shahada zao, lakini walichokuwa wanaangalia wao ni namna gani uwezo wako wa kuzungumza, uwezo wako wa naweza kusema talent, sauti, na vile vile namna gani unaweza kucheza na muziki na lugha at the same time, kuweza kufikisha ujumbe kwa walengwa.
Right. Ilikuwa ni uwezo. Ndio.
Kwa hiyo hilo ndio mwanzo wangu mimi kuanza Radio 1.
Na najua ni hapo Radio 1 ambapo ulikuja ukaanza, ama niseme ndipo harakati hizi za Bongo Flava zilipoanzia, kwa sababu kama zilianzia kwako na ulianzia Radio 1, ina maana zilianzia hapo. Ni nini ulikuwa wajibu wako wa kwanza, yani kabla mjaanza kuingia katika ile, nafikiri kipindi kile muziki ulikuwa unaitwa Bongo Hip Hop, si ndio?
Kusema ukweli, Mubelwa, wakati huo muziki wa kizazi kipya ulikuwa hauna jina. Hauna jina na ulikuwa hauna utambulishi wake wenyewe, na ulikuwa hauna nafasi, kwa sababu kama unakumbuka Radio Tanzania ilikuwa haipigi hizi nyimbo wala hazitambui hizi nyimbo.
Hauna jina.
Walikuwa wakitambua Msondo, walikuwa wakitambua Sikinde, walikuwa wakitambua Tancut Almas, walikuwa wakitambua washirika wa Njata Njata.
Naam.
Wao ndo walikuwa wanatambulisha muziki wa Tanzania. Lakini sasa labda niseme kitu kimoja tu, kwa sababu kuna vitu vingi vimekuwa vikipotoshwa potoshwa, sidhani kama ni makusudi au kutokana na watu kutokuelewa.
HISTORIA ya muziki wenyewe ni kwamba pamoja na kwamba kulikuwa na muziki wa dance ambao ndio ulikuwa unachukua nafasi kubwa sana Radio 1 kipindi cha mwanzo kabisa, lakini kuna wanamuziki au vijana ambao walikuwa na uwezo wa kugani, wanasema kurap, au walikuwa na uwezo wa kutunga mashairi, lakini walikuwa wanaishia tu kwenye concert za shule, beach parties na vitu kama hivyo.
Naam.
Walikuwa hawana jukwaa rasmi la kuwatambulisha na jamii ikawakumbuka au kuwafahamu kwamba wapo. Kwa hiyo kulikuwa wengi wanajulikana kutokana na mtaa hadi mtaa na sio nchi nzima au mkoa mzima, kutokana na zile parties. Kama unakumbuka, walikuwa wakifanya border parties and things like that. Kwa hiyo walikuwa wanafahamiana kwa mzunguko tu ule ule, lakini sio upana ambao ulikuwa unastahili kama ilivyo kwa muziki wa dansi. Kwa hiyo kitu cha kwanza kilichofanyika ni kwamba, na naweza kusema kwamba kama nilivyozungumza mwanzo, watu wengi wanasahau hili kwamba Taji Liundi, Master T, ndiye mtu wa kwanza kabisa kupigania muziki huu uende hewani, na si mimi kama watu wengi wanavyodhani.
Master T, mzee wa vipaji. Na.
Taji Liundi ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kupiga muziki huu na kuweza kuambia viongozi wetu pale kwamba jamani, hata kama vijana hawana audio zao si nzuri sana, hata kama labda gani zao si nzuri sana, lakini hebu tuwape nafasi basi tuone namna gani watu wengine watawakubali. And then labda wafanyabiashara wanaweza kuwekeza kwenye studio, na wakati huo studio ilikuwa kama mbili tatu tu. Nakumbuka kulikuwa na Marlon Linje ambaye alikuwa pale Don Bosco studio. Kulikuwa na Master J ambaye alikuwa anafanya kazi zake nyumbani tu kwenye container nje, na baadaye akaja P-Funk, Paul.
Master J. Paul.
Kwa hiyo recording studios zilikuwepo, zipo, lakini si za kutoa nyimbo ambazo zina ubora. Kwa hiyo Radio 1 kama FM station ilikuwa inataka nyimbo ambazo zina ubora, unaona bwana. Kwa hiyo Taji Liundi akapigania hiyo kitu, ikawezekana kwa baadhi ya nyimbo tu kwenda hewani, na nakumbuka nyimbo za mwanzo kabisa zilikuwa kama Mawingu, Oya Msela,
Oya Msela.
Oya Msela, kulikuwa na nyimbo za kina Kwanza Unit, kulikuwa na nyimbo za kina Diplomats. Those are the first records to be played on air as far as Bongo Flava is concerned.
Na unakumbuka ni show gani ilikuwa inacheza vipi muziki hiyo?
Like, kipindi hicho kulikuwa na show ambayo Taji alikuwa amecreate inaitwa DJ Show.
DJ Show. Ilikuwa ni creation ya Master T.
Ilikuwa ni yeye ndo format nzima, yeye ndo ameitengeneza kipindi kizima and everything else. Lakini sasa ilikuwa tabu kidogo, kama ninavyosema kwamba haikuwa rahisi, kwa sababu watu wengi sana pale kazini walikuwa hawapendezewi, na hasa pia nje kwa wasikilizaji wengi walikuwa hawapendezewi, kwa sababu wanasema watoto wanaojiiga Umarekani, it is impossible, it's not going to work.
Kubalika. Na ulikuwa unafikiri walikuwa na haki ya kusema hivyo kwa sababu ukiangalia Oya Msela, nakumbuka OPP, kweli kulikuwa kuna dhana fulani ya Marekani. Unafikiri walikuwa wana haki ya kuwafikiria hivyo japo walistahili kuwasaidia kubadilika?
Inakwenda both ways, kwa sababu kumbuka hata mwanzo ukisikiliza miziki mingi ya Nuta Jazz, ukisikiliza miziki mingi ya kina Mbaraka Mwinshehe, ukisikiliza miziki mingi ya kina Patrick Balisidya, walichukua lafudhi wa ladha fulani kutoka Congo.
Baraka Mwinshehe. Ndio. Kongo.
Kwa hiyo walikuwa wanahamisha ile Congolese music slowly but surely kuingiza katika mainstream ya Tanzania kwa kutumia lugha ya Kiswahili, kwa kutumia ala za kwetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa right in a way kwamba okay, wanaiga Marekani, lakini huu ni mwanzo, kwani hao wengine walianza wapi? Hiyo ndio ilikuwa argument yetu sisi kubwa kwamba hao wengine walianza wapi?
Okay.
Walianza the same way. Hawakuweza kuwa kama Les Wanyika or them guys back in the days, lakini
Na upinzani ulikuwa mkubwa kiasi gani hapo kwa walikuwa wanalionaje hili kwamba kuna uwezekano hiki kitu kinawezekana au kidogo mli struggle na hiyo idea kwamba Bongo Flava inaweza ikaja?
kulikuwa na struggle kwa sababu hawa ni watu wazito na watu ambao wanasikika na kuheshimika kwenye tasnia ya utangazaji.
Naam.
Kwa hiyo wanachosema wao basi kinakuwa kidogo kina uzito. Lakini sasa sisi kama vijana pia tulikuwa tunataka tuwe na uwakilishi wetu au uwakilishi wa vijana katika muziki ambao tunaupiga. Mimi leo au wakati ule nikienda studio nilikuwa napiga yes nyimbo kama za kina Mbaraka Mwinshehe, Shida, etc etc, lakini nilikuwa naona kuna namna fulani, kuna kitu fulani kinakosekana. Kwa hiyo Taji alipoanza hiyo alikuwa frustrated in the beginning, lakini baadaye wakamwambia bwana, sikiliza, Nyimbo tumeshawapa nafasi ya kupiga chache na hapo ndio tutakapokomea. Kwa hiyo baada ya kuwa na ubishi wa hapa na pale na kuona kwamba labda hakuna kusikika kwa vijana katika Radio 1, Taji akaondoka Radio 1 kuelekea Radio Free Africa.
Radio Free Africa.
Right. Sasa alipoondoka watu wakazani ile fight itaishia hapo. Lakini mimi nikawa na mimi sasa wanasema nimegangamala kidogo, nikasema hapana. Hata kama Taji ameondoka lakini anachokisema ni right. Kwa hiyo na mimi nipeni nafasi ya kuweza kuzungumza yale au kuendeleza yale ambayo Taji ameacha. Kwa kweli nilikumbana na upinzani mkubwa sana, lakini alhamdulillah baadaye Mungu akasaidia, wakaanza kunisikia sasa taratibu, na watu wakaanza kuwasikia huko nje, watu wakaanza kuona tofauti sasa katika muziki kutokana na jinsi tulivyokuwa tunawashauri wanamuziki wenyewe. Mimi leo nina maadui wengi sana kwenye Bongo Flava kwa sababu kuna wengine mimi nilikuwa nawarudisha mlangoni studio kwamba bwana, I cannot play your music kwa sababu muziki wako hauna ubora unaotakiwa.
Ubora.
Wakasema bwana wewe unafanya hivi kwa sababu wewe ni mtu wa Masaki, unapiga nyimbo za watu wa Masaki, unapiga nyimbo za watu wa Oysterbay. Walishindwa kufahamu kwamba mimi nilikuwa hata huko siishi huko. Mimi nilikuwa naishi Mbagala kwa Makuka. Nafahamu bwana, lakini kutokana na ule ubora ambao wale wanamuziki walikuwa wanatuletea bila kujali wanatoka wapi, mimi nilikuwa sijali hilo, nilikuwa napiga muziki ambao una ubora na nilikuwa narudisha watu wengi sana.
Una ubora.
Sasa kule kulichangia chachu ya wao kurudi studio na kuweza kurekodi upya rekodi zao na kuzileta pale na tukawa tunapiga.
Kurekodi.
Kwa hiyo ulikuwa mwanzo mzuri.
Asante sana. Na kama unajiunga nasi msikilizaji, hii ni Nje Ndani, ambapo tu katika kipengele cha huyu na yule, na leo tumepata fursa ya kipekee kabisa kuwasiliana ama niseme kuhojiana na mmoja kati ya watu ambao walipigania sana muziki wa kizazi kipya. Hivi sasa tunaita muziki wa Bongo Flava, ambao wakati wao wanaanza kazi ulikuwa hauna hata utambulisho. Namzungumzia kaka Michael Mhagama, ama ulikuwa unajulikana kama DJ Mike.
Wakati huo nilikuwa si DJ, nilikuwa naitwa tu Mike Mhagama na nilikuwa napenda niitwe hivyo ya, lakini nyumbani hapana, kwa sababu kwa mimi kuwepo pale Radio One tayari wakati huo tunaanza na FM stations, nilikuwa tayari ni DJ, so hakuna kuongeza mbwembwe mbwembwe zaidi, nikajua tu nitambulike kwa jina langu mwenyewe kama Mike Mhagama.
Ulikuwa unaitwa Mike Mhagama. Kwa nini ulikuwa hutaki jina la DJ? Kwa hiyo ulifikiri utambulike kama Mike kwa sababu kazi itakutambulisha kama DJ.
Naam, kazi yenyewe, let the work speak.
Mtazamaji, asante sana kwa kusikiliza sehemu ya kwanza ya kipindi hiki maalum cha historia ya Bongo Flava. Tuungane tena katika sehemu ya pili, yani episode ya pili ya mahojiano haya kati ya mtangazaji mwandamizi wa muda mrefu sana ambaye kwa sasa hivi ana studio zake za radio ziko Maryland, Washington nchini Marekani, anaitwa Mubelwa Bandio, pamoja na mmoja kati ya watangazaji ambao walianza kupigania muziki wa Bongo Flava anaitwa Mike Pesambili Mhagama. Tukutane tena sehemu ya pili ya kipindi hiki maalum, lakini kama ni mtazamaji mpya usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili kuwa karibu zaidi na sisi, na sio kusubscribe tu, usisahau pia kubonyeza alama kengele ambayo iko hapo, ama kucomment, kushare pamoja na kulike. Tukutane tena katika episode ya pili ya kipindi hiki. Episode ya pili ya kipindi hiki. Episode ya pili ya kipindi.